Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Fiston Kalala Mayele, top, top score, top striker. Habari gani bwana?
Haya, mzuri mzuri kabisa.
Mambo vipi?
Salama salama.
Habari unaambia bashabiki ya Yanga je?
Nabambia bakwe kimya.
Barabara kabisa, umeweza kumshuhudia huyo ni mchezaji mpya wa klabu ya soka ya Yanga, ama ni mwananchi mpya, akiwa dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club basi limeweza kukamilika. Fiston Mayele siku ya leo yupo njiani na muda si mrefu tutaweza kumshuhudia akitua katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kwenda kukamilisha mkataba wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Ifahamike dili hili la mchezaji Fiston Mayele kujiunga na klabu ya soka ya Yanga limekuja tu baada ya kuonyesha kiwango kizuri akiwa anaitumikia klabu ya soka ya AS Vita nchini Kongo. Fiston Mayele msimu huu tunaona ameweza kuibuka top scorer, yani mfungaji bora kutokea AS Vita akiwa amefunga mabao 13, lakini fahamike kinara, yani mpachika mabao anatokea TP Mazembe ambaye aliweza kufunga mabao 14, lakini kwa upande wa Fiston Mayele yeye aliweza kubahatika kushinda mabao 13 katika ligi kuu ya nchini Kongo, na mpaka sasa tunavyoongea mchezaji huyu yuko nchini Tanzania na akiwa airport basi ameweza kukutana na baadhi ya wachezaji wa Yanga Sports Club. Tukimwongelea mchezaji anayefahamika kwa jina la Yacouba Songne aliweza kubahatika kukutana na Fiston Mayele ambaye anakuja katika nchi ya Tanzania kwa ajili ya kujiunga na miamba ya soka hiyo ya Yanga Sports Club ama wananchi, kwa sababu moja tu ametua ili kwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika na kucheza ligi kuu Tanzania bara. Fiston Mayele ni moto wa kuotea mbali, mchezaji ambaye akikaa na lango basi hafanyi makosa, na mchezaji huyo ameweza kusajiliwa kuja kurithi nafasi ya Fiston Abdulrazaki, ambapo mchezaji huyo Yanga pamoja na Fiston Abdulrazaki mkataba wake umeweza kumalizika na Yanga wameona Fiston kutokea nchini Kongo ndiye chaguo sahihi kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika, na yeye mwenyewe ameweza kuconfirm kwamba anakuja katika klabu ya soka ya Yanga na kitu kimoja kinachomleta ni kuja kupachika mabao. Kwa hiyo wanayanga wajiandae kupatiwa huduma nzuri kutoka kwa Fiston Mayele. Lakini ukiachilia mbali Fiston Mayele kutua nchini Tanzania, mchezaji mwingine ambaye Yanga siku yoyote ataweza kutua nchini Tanzania ni mchezaji anayefahamika kwa jina la Heritier Makambo. Heritier Makambo mpaka sasa tunavyoongea tayari amekamilisha dili lake la kujiunga na klabu ya soka ya Yanga akitokea Horoya ya nchini Guinea. Mchezaji huyu alishawahi kuitumikia Yanga katika msimu wa mwaka 2018 2019, na mpaka sasa tunavyoongea Makambo Yanga waliweza kumfuata na kuongea naye ili aweze kurejea Jangwani, kwa sababu ukiangalia ni mchezaji ambaye aliweza kufanya vizuri katika msimu huo wa mwaka 2018, lakini uzuri wake basi waweza kumfanya kuuzwa Horoya, na Horoya wameweza kuterminate mkataba na Heritier Makambo, na mpaka sasa tunavyoongea dili lake la kujiunga na Yanga limeweza kukamilika na yeye atatua nchini katika siku si nyingi. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo mchezaji Fiston Mayele kutokea AS Vita ya nchini Kongo akiwa raia wa Kongo basi atatua nchini muda wowote kwa ajili ya kwenda kukamilisha usajili ndani ya kikosi cha Yanga na kuzoea mazingira ya nchini Tanzania, ili pale ligi itakapoanza basi asiwe mgeni na aweze kufanya poa, aweze kufanya vizuri kama wachezaji wengine wa Yanga wanavyofanya. Mpaka sasa tunavyoongea ni wachezaji wa nne wa AS Vita ambao wameweza kufanikiwa kujiunga na miamba ya soka ya Yanga Sports Club. Tukienda kumwongelea Mukoko Tonombe, Tuisila Kisinda au waliweza kusajiliwa katika dirisha kubwa lililopita, na sasa rasmi wachezaji wawili wengine wa AS Vita wameweza kujiunga na klabu ya soka ya Yanga. Hapa tukienda kumwongelea Juma Shabani, huyu ni fullback namba 2, na yeye mpaka sasa haja confirm ni lini atatua nchini Tanzania, lakini dili lake la kujiunga na Yanga tayari limeshakamilika. Juma Shabani na Fiston Mayele Yuko njiani kutua kuja kukamilisha usajili wake ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club. Wanakwambia Yanga ijayo itakuwa ni timu tishio sana barani Afrika kuelekea katika ligi ya mabingwa barani Afrika na ligi kuu Tanzania bara. Wamechoka kuona Simba ikitwaa ubingwa mara nne mfululizo, na wao wanataka kutwaa ubingwa mara nne kama Simba walivyofanya. Hebu dondosha maoni yako, ujio wa Fiston Mayele ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club unaunga mkono kwa asilimia ngapi? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.